Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuhusiana na swala la usajili, basi ni kwamba tayari kuna mchezaji mmoja mkubwa huko Afrika ya Kusini ameanza kuvigonganisha vilabu vikubwa vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe klabu hizi ni miongoni mwa klabu ambazo zinashindana ndani ya uwanja, nje ya uwanja, hata katika masuala ya usajili, basi vilabu hivi vinashindana kweli kweli, hususan kupata saini za wachezaji wakubwa, wachezaji wenye profile kubwa hapa barani Afrika. Sasa za ndani kabisa ni kwamba klabu hizi mbili zimeweza kuingia katika vita ya usajili wa mshambuliaji tishio kutokea Afrika ya Kusini Khanyisa Eric Mayo, ambapo Khanyisa Eric Mayo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine profile yake imeshiba kweli kweli. Khanyisa Eric Mayo ni mchezaji kutokea Afrika ya Kusini na alizaliwa huko Afrika ya Kusini. Anatumia mguu wa kushoto na amezaliwa tarehe 27 Agosti 1998. Kwa sasa mchezaji huyu ana umri wa miaka 24 na ifahamike Mayo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga kweli kweli kunako ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini almaarufu kwa DStv Premier League. Kwa upande mwingine ifahamike tunaona kwa sasa ligi hiyo inaelekea ukingoni na mchezaji huyu ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao kunako ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini, ambapo tunaona takwimu zake ndani ya msimu huu. Mchezaji huyu Mayo ameweza kucheza mechi 35 na amefunga goli 12 huku akitoa asisti goli 2. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa sana, ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao huko Afrika ya Kusini. Kwa sasa mchezaji huyu anaitumikia klabu ya soka ya Cape Town City na alijiunga na klabu hii tarehe 19 Julai 2021, lakini amecheza katika klabu ya Royal Eagles, amecheza katika klabu ya FC Cape Town, amecheza katika klabu ya Richards Bay, zote zikiwa ni klabu za kule nchini Afrika ya Kusini. Mchezaji huyu tunaona ana uwezo mkubwa. Za ndani kabisa ni kwamba dau lake linakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 350 fedha taslim za Kitanzania. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba wanamfuatilia kwa ukaribu mshambuliaji huyu. Kumbukwe Simba huenda mwisho wa msimu huu wakamkosa mchezaji Moses Phiri ambaye ameuomba uongozi wa Simba kuvunja mkataba. Kwa hiyo huenda Simba wakimkosa Moses Phiri basi watakwenda kumsajili mchezaji huyu Eric Mayo Khanyisa, ambapo tunaona kwa upande mwingine atakwenda kuchukua nafasi ya Moses Phiri. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, ikumbukwe Yanga walienda Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants, lakini kule walienda kwa sala la kufuatilia usajili wa mchezaji huyu. Kwa hiyo unapoambiwa huenda Yanga wakawazidi Simba kwa dau ama huenda Simba wakawazidi Yanga kwa dau. Kwa hiyo mwenye kisu kikali ndiye atakaweza kula nyama, ambapo mchezaji huyu naye pia kwa upande wake aliweza kuulizwa maswali kuhusiana na swala lake la kuhitajika katika klabu kubwa hizi mbili hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Majibu yalikuwa ni hivi, tunanukuu maneno ya Khanyisa Mayo, anasema kwamba amefuatwa na vilabu vikubwa kutokea nchini Tanzania, na kwa upande mwingine yeye ni mchezaji kwa sasa anachoisikiliza ni klabu yake ya Cape Town City kwa sababu bado ana mkataba nayo. Iwapo watamuuza basi yu tayari kwenda kuitumikia klabu yoyote ile ambayo itakuwa imeonyesha nia zaidi ya kumuhitaji, na ataangalia maslahi binafsi na vipaumbele vyake ambavyo ataviomba. Basi iwapo atarahisishiwa, basi mchezaji huyu yu tayari kuitumikia klabu yoyote ile hapa nchini Tanzania, Simba ama Yanga, basi Khanyisa Mayo yuko tayari kuitumikia klabu yoyote kwa sababu ni mchezaji mkubwa, mchezaji ana timu, mchezaji ana mapenzi. Basi mchezaji anaposajiliwa ni kwenda kuipambania hiyo timu ambayo itamsajili. Kwa hiyo Khanyisa Mayo ameweza kulithibitisha hilo. Kwa sasa bado ana mkataba na klabu ya soka Cape Town City, lakini iwapo watamuuza basi yu tayari kuitumikia klabu yoyote ile, kwa sababu yeye mwenyewe ni mchezaji mkubwa, anahitaji kucheza mashindano makubwa yanayosimamiwa na CAF hapa barani Afrika. Ukiangalia Simba, Yanga zote zinakwenda kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuthibitisha kwamba iwapo Simba ama Yanga yoyote ile itaonyesha nia zaidi, basi yu tayari kwenda kuitumikia klabu hiyo. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa Yanga, nenda neno la comment kwa upande wako. Je, mchezaji huyu ajiunge na klabu gani, Simba ama Yanga? Nenda neno la comment kwa comment. Asante, bye bye.